Ndio nasimamia hii mradi wa Moto Safi Mashinani, na hii mradi imeanzishwa ili kuwezesha wakina mama kukabiliana na hali ya hewa. Mnajua ya kwamba moshi inaathiri mazingira, na hiyo moshi ndio inaleta mabadiliko ya hali ya hewa nchini na dunia mzima. Inasemekana ya kwamba duniani watu zaidi ya milioni 2 wanaathirika na shida ama magonjwa ambayo inatokana na moshi, na watu wengi zaidi wanatoka Sub-Saharan Africa. Kwa hivyo hii mradi yetu ni kuhakikisha kwamba tunahifadhi mazingira ambayo sisi tunaishi ili tuweze kuendelea na maisha yetu. Ya pili ni kupunguza hali ya ugonjwa ambaye inatokana na moshi, ugonjwa ambayo hasa inasumbua wakina mama na watoto ambao wako karibu na jikoni, wako karibu na moshi. Jambo lingine muhimu ya kwamba sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa, kupatikana kuni na makaa sio kwa urahisi. Kwa hivyo masaa mengi inatumiwa kutafuta kuni na makaa, na pia lakini wakina mama wanatumia masaa mengi kwa upishi, na hiyo masaa ingetumika kuboresha hali ya biashara, hali ya mapato. Kwa hivyo hii mradi ni kuwezesha ya kwamba wanapunguza gharama ambayo wanatumia kwa upishi, na pia inaleta nafasi ya hawa kufanya mambo mengine ambayo inaongeza mapato kwa manyumba. Na jambo lingine muhimu ni ya kwamba hii mradi inaleta uwiano nyumbani, sababu ya kwamba chakula inaiva kwa wakati wake, chakula ni tamu na watu watakula kwa wakati wake. Kwa hivyo hata kwa upande wa nyumbani hakuna watu kungombana sababu chakula imechelewa. Kwa hivyo mimi napenda sana kushukuru watu wa Nasuulu na Leparua ambao wamenunua zaidi ya jiko 400 leo, na hii itaenda kusaidia hiyo familia kupunguza gharama yao ya nyumbani, kupunguza pesa ambayo ungetumia kuenda hospitali, na pia kuboresha hali ya mazingira ambayo sisi zote kama conservancy lazima tushikane mkono tuhakikishe inaendelea vizuri.
Naitwa Sadia Mohamed, former chair wa Nasuulu Conservancy. Yangu ni shukurani tu kwa NRTT Mashinani Works ambayo wametuletea hizi jiko. Ni kuwashukuru tu kwa sababu hii jiko itasaidia wamama kule mashinani na kazi itakuwa rahisi kwao, kwa sababu wamama huwa wanatumia wakati mingi kwa kupika chakula. Kwa hivyo wamama watatumia hii jiko na itawarahisishia, wataenda kwa biashara na watafanya kazi zingine. Yangu ni kushukuru Denmark Embassy na Danida kwa kutuletea hii mradi hadi kule mashinani. Sisi ni kuwashukuru kama wakina mama, na hii mradi bado zitaenda kwa conservancies tofauti ambaye iko under NRT. Sisi kama wakina mama ni kushukuru, ni kuturahisishia kazi na kupunguza ugonjwa ya wakina mama na watoto wale huwa tunakuanga kwa jikoni. Hapo mbeleni sisi kama wakina mama huwa tunatumia wakati mingi kwa kwenda kuteka kuni kule kwa msituni. Tunatumia kuni, tunatumia kwa saa hizi hizi kwa sababu ya kukata miti, mnaona hali ya anga imeathirika, mabadiliko ya hewa imekuja, mvua hatupati kwa wakati. Sasa tunaona wakati tumeletewa hii jiko, at least mambo itakuwa sawa na kazi ya wakina mama itakuwa rahisi na hali ya anga itakuwa sawa, kwa sababu wamama wengi hawataenda kukata kuni. Hiyo miti ndio inavuruta mvua.
Kwa sasa hii mradi vile imelaunchiwa na waziri itaenea kwa kaunti mzima. Kuanzia dakika hii zaidi ya jiko 580 itapeanwa kwa watu wa Isiolo kuanzia hii weekend, na tutaendelea kupeana wengine ili waweze kuboresha hali yao ya maisha. Na nataka kushukuru sana Embassy ya Danida ama Embassy ya Denmark, mpango wa Ama mradi wa Danida ambaye imefadhili hii program ya moto safi mashinani kwa kutumia NRT. Hiyo ufadhili imepitia NRT. Sisi kama Mashinani Works ni kufanya na raia kuhakikisha mradi inafika kwa wale ambao wanahitaji hii msaada. Kwa hivyo nashukuru donors, nashukuru NRT.
Jina mimi naitwa Guracha Kikuyu Sarite, waziri ya maji, mazingira safi, wa badiliko, mali asili na nguvu ya umeme katika Isiolo County. Leo niko hapa, niko na furaha sana kuwa na group ya Ola Oda, Ola Bule ku launch hii program ya moto safi mashinani ambao iliweza kuorganiziwa na kusapotiwa na NRT. Basi mimi kama waziri ya kaunti ya Isiolo ambao anasimamia energy na mazingira safi, nimefurahi sana kwa hii mradi, na hii mradi inasaidia wakina mama. Je, sasa NRT waliweza kuleta hapa karibu na nyumbani ili waweze kila mama wapate. Faida yake ni nini? Katika kuishi na watu, mazingira ya nje ni safi, kama sio hivyo mazingira ya nyumbani inaharibiwa na moshi ambao sio sahihi na sio sawa, carbon dioxide. Kwa hivyo sasa hii jiko inapunguza moshi mingi na inaboresha afya ya watoto, wakina mama na watu wote ambao wanaishi kwa nyumba.